Rais Dr. John Magufuli amemwapisha Dotto James kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Hafla ya kumwapisha Dotto aliyeteuliwa kushika wadhifa huo hapo jana kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Servacius Likwelile imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mimi James Dotto Mgosha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba nitakuitumikia kwa moyo wangu wote na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu mkuu huyo Dotto pia amekula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, zoezi ambalo limeongozwa na kamishna wa maadili jaji mstaafu Salome Kaganda. Kabla ya uteuzi huo, Dotto alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango anayeshughulikia sera.